Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Ndugu Abdallah Shaibu Kaimu, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, ndugu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, jiji na wenyeviti wa halmashauri za miji za wilaya, waheshimiwa madiwani wa mikoa yote miwili, wakurugenzi watendaji wa majiji, miji, halmashauri za wilaya, viongozi wa vyama vya siasa mlioko, viongozi wa dini mlioko, viongozi wa taasisi, mashirika ya umma na binafsi mlioko, nitumie fursa hii kuwapongeza sana wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa na kimkoa kwa kazi kubwa na nzuri waliofanya kwa siku 9 mfululizo.
Shusha kidogo kidogo, mic kidogo.
Pia nawatakia kila la heri viongozi na watendaji wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kupokea mbio za Mwenge wa Uhuru katika mkoa wenu. Ndugu viongozi na wananchi, Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Pwani ulikimbizwa katika wilaya 7 zenye halmashauri 9, umbali wa kilomita 1201.95. Aidha, Mwenge wa Uhuru ulipitia jumla ya miradi ya maendeleo 99 ambapo miradi 9 ilifunguliwa, 15 ilizinduliwa, 20 iliwekewa mawe ya msingi na miradi 55 ilikaguliwa. Miradi yote ya maendeleo katika mkoa 2,654,272 na senti 62. Narudia, miradi yote ilikuwa na thamani ya shilingi trilioni 4 bilioni 446 milioni 200 laki sita hamsini na nne milioni 72.62. Serikali kuu ilichangia bilioni 13 milioni 884 712 681 na senti 54. Halmashauri za wilaya zilichangia kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 635 496 670. Wadau wa maendeleo walichangia trilioni 4 bilioni 427 792 294 139. Nguvu za wananchi zilikuwa ni shilingi bilioni 2 milioni 844 milioni 300 laki saba 782.08. Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa mkoa wa Pwani wameupokea ujumbe wa mbio za Mwenge unaohusu uhifadhi wa mazingira na kutunza vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa, chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira, okoa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa. Kwa kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira na vyanzo vya maji, mkoa umeweka mikakati mbalimbali kama ifuatayo. Kwanza, kuhakikisha kuwa shughuli zote zinazofanyika zinazingatia matakwa ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 57, ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari za mazingira kwa miradi inayoanzishwa. Mbili, kuimarisha ulinzi dhidi ya ukataji miti holela na katika vyanzo vya maji kwa kufanya doria mara kwa mara. Tatu, kuhamasisha upandaji miti ambapo hadi kufikia mwezi Aprili mwaka 2023 jumla ya miti milioni 7,772,599 sawa na asilimia 57.57 ya lengo la miti milioni 13,500,000 imepandwa katika maeneo mbalimbali kwa mwaka 22/23 na upandaji unaendelea. Tano, vipindi vya redio 6, kuimarisha klabu 265 za wapinga rushwa mashuleni, kufanya maonyesho 5 na kufanya semina 135 kwa idara na taasisi mbalimbali za serikali. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, mkoa unaendelea na mapambano dhidi ya maambukizi ya VVU na UKIMWI chini ya kauli mbiu isemayo imarisha usawa, tokomeza ukatili wa kijinsia na unyanyapaa. Katika afya, na idadi yao ilikuwa ni 1795, wanawake wakiwa 841 na wanaume 954. Hivyo waliogundulika kuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI ni 16, wanawake wakiwa 6 na wanaume 10. Pia waliogundulika na maambukizi ya virusi vya UKIMWI wote wamepatiwa ushauri na elimu jinsi ya kujitunza na kuishi na wamepewa rufaa kwenda vituo vya afya vitakavyotoa huduma ya dawa za kufubaza virusi vya UKIMWI. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa,